Mimi nachelewa.
Aha.
Okay, wacha ni confirm hao wengine alafu ni kama hivyo tuishie.
Eh, na msichelewe.
Hatuchelewi na kuja on time.
Okay.
Sawa, asante.
Ah, thank you.
Okay, thank you. Okay, huyo ni afisa Cherono tumeweza kuongea naye na akasema ako tayari sana na tuweze kutoka tuende tuweze kumrescue ndugu yetu Nam.
Huko kila kitu iko sawa. Ule kijana hajaumizwa vile, ni vile tu mateso alikuwa anateseka bila mwanzo, bila kukula. Hata sasa hivi nikidhani siku hizi wanamshughulikia, wanampea kitu anakula kidogo. Ya sio vibaya vile, but lazima mtampitishia aende hospitali aangalie check up na ile mguu yake I think ijaoza.
Okay, hello guys. Hello guys. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for the love of sisi watu wa Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze, Mungu azidi kuwabariki na azidi kuwabariki zaidi kwa wale wote waliotuombea na wale wote walikuwa na sisi. Mambo yalikuwa mengi. Mambo yalikuwa mengi lakini Mungu naye yuko nasi. Tulikuwa na mambo mengi, mambo kama nilikuwa na mazishi nyumbani, mamangu alikuwa mgonjwa, mtoto wa sister yangu alikuwa mgonjwa, channel ilikuwa imesimama haifanyi. So things were many, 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 many. Lakini Mungu naye akasimama na sisi, akasema lazima tuendelee kusaidiana na kusaidia wengine. So I traveled back from Western Region juzi, jana nikafika usiku wa leo asubuhi. So ndo nimeamkia, hata kuna watu tumeongea na wao jana, watu kama kina Doreen Dorea tuliongea na yeye, Vivi Moshi tuliongea na yeye, Kadlin K tuliongea naye nikiwa kwa safari, nikiwa narudi, kuna watu tuliweza kuongea na wao. Na venye nilifika Nairobi pia nikapata familia niliacha Nairobi wako sawa, nikapata pia mambo mengine pia yako fiti. So leo ndo asubuhi tumeamka na tumesema leo ni leo. We have been communicating with a lot of people after nimetoka kuzikana nyumbani, mazishi, wagonjwa na vitu zingine. I think nitawauploadia hizo video mtaona baadaye after all this. But today what we can say, it's only one thing manze, be blessed wherever you are. Kwa wale wote mlikuwa na sisi, maybe mlikuwa mkisema oh, Kito ako wapi? Kito amenyamaza, Kito haweki video, Kito kuna nini, Namu anaendeleaje? First thing hatukuweza kurescue Namu cause daktari alikuwa ameniambia niweze kwenda ushago nirudi ndo tuweze kurescue Namu, kwa sababu huwezi changanya mazishi na mission. So anakaniambia kulingana na mila na desturi ama kulingana venye mambo yana happen. Hata kuna watu walicomment pale wakasema Kito, understand kenye doctor anasema, huwezi changanya mazishi, ugonjwa na mission, cause nilikuwa na wagonjwa na pia nilikuwa na mazishi. So nilienda kumupumzisha ali mwenye nilikuwa nimeenda nyumbani, ndo maybe tukue relieved tukiingia mission. So today tumerudi na nimeongea na watu tofauti tofauti, tunaweza kuingia mission yetu katika siku ya leo. Nimeweza kuongea na ndugu yangu anajiita Eugene, akasema ako tayari. Tulikuwa tumeongea na yeye jana usiku na pia asubuhi tumeongea, ako tayari kuweza kuingia mission ya kuweza kurescue Nam, cause tunajua Nam penye yako anaumia, lakini daktari aliweza kusema atamwekea dawa hatazidi kumuumiza. Daktari alimwekea dawa akasema hatazidi kumupiga, lakini atafanya wenyewe wachanganyikiwe, wakose kujua kenye wanafanya. Lakini tunajua ni wengi, kwa sometimes tunaweza amini daktari na sometimes pia tuseme hey, daktari hapa tunafanya aje? So alisema ataweza kumwekea dawa, na since that time up to now sijaweza ku receive any threatening inaitwanga aje? Any threatening what?
Mbaya.
Any threatening video nikatumiwa, nikaambiwa oh, maybe Namu amefanyiwa hivi na hivi, ama maybe Namu amefanyiwa hivi na hivi. Sijaweza kupata video yoyote, lakini all in all kuna tu sound recording nilikuwa nimetumiwa ya watu hao wakipeleka Namu mbio mbio, but I'm trying to sort it and I'm going to sort it very well cause ndawatumia hiyo hiyo nini, msikize venye alikuwa anaongea na Namu, na Namu aliweza kuongea mambo mengi sana na akaweza kujitetea. That was first thing. Another thing yenye ningependa kufanya, nataka mtuombee sababu tunaingia mission na sitaki hii mission itulemee. Tumetoka ushago by the na tuko timu yote full full. Behind the camera tuko na Otis, alafu Marcus wako saidia ofisi na maboys wake wawili, alafu Eugene yako kule na pia Cherono ako. So nikiongea hivi, nataka tuende tuingie mission siku yetu ya leo, sababu hii mission Vivian hakuweza kuenda na sisi sababu mamaka aleta shida. Acha ni confirm the call from Cherono, ndo pia nikitoka najua kila kitu iko sawa. Acha nipigie Cherono tuone Cherono anasema namna gani.
Maybe amejitoa na sijui, juu mlisema Cherono ni kikeukeu. But from today, leo lazima mambo yachemke.
Hello.
Hello, jambo, morning.
Morning tu.
Umeamka aje, Madam Cherono?
Niko poa Kito.
Mimi nilifika venye tuliongea naye kwa simu jana. Hiyo usiku tu ndo nilifika. Gari ilichelewa chelewa kidogo tu, nilitoka mchana. Lakini sababu ya jam na mambo mengi, mvua, jam nini, na tulichelewa kutoka pia, tumefika usiku. So sijajua kwa upande wako wewe umejipanga aje, unasema aje hii mambo, kwa sababu hiyo muda nimekuwa home, najua nimekuwa home almost 2 days na mambo maybe yameongezeka zaidi. Yeah, so sijajua wewe unanipanga aje hapo sasa.
Hapana, mi sina ubaya. Nilikuwa nimekugojea sana na kama umefika umefanya poa, tunaweza enda, tunaweza tokea hivyo nini kutafuta Nam. Na si upange wale vijana wengine. Mtokee hivyo haraka haraka sahi sahi.
So nimetaka ni confirm kutoka kwako. Wewe ukipatikana, alafu niongee na huyo afande mwingine Eugene. Pia Eugene akipatikana, alafu na wale vijana wawili na mimi, I think kila kitu itakuwa sawa.
Okay. Oh, kama afande nani na Eugene atapatikana, si umuite basi mkuje haraka haraka twende.
So wacha mimi nimchukue, alafu nikuje. Uko tayari, si ndio?
Ah, mi niko tayari, niko sawa kabisa.
Okay, pia mimi niko tayari na niko ready.
Okay.
So tutoke by saa ngapi?
Nilikuwa nataka tutoke by 10 ama 10:30.
O tutoke 10 ama 10:30.
Yeah.
Hata haiko mbali. Si imebakisha sasa dakika 3 kufika 10. So unamaanisha ni mimi nachelewa?
Aha.
Okay, wacha ni confirm hao wengine alafu ni kama hivyo tuishie.
Na msichelewe.
Hatuchelewi na kuja on time.
Okay.
Sawa, asante.
Ah, thank you.
Okay, thank you. Okay, huyo ni Afisa Cherono, tumeweza kuongea naye na akasema ako tayari sana na tuweze kutoka tuende tuweze kumrescue ndugu yetu Nam penye yako na Nam penye huko. Jua we are coming for you because most of people here are crying because of you. Wanasema Namu ako wapi? Najua wengi walicontribute pesa wakajiuliza maybe Kito alikula pesa ama hapana. Hiyo pesa iliwekwa na hiyo ndio tunaenda kulipa vijana na tunaenda kutumia at the same time, tunaenda kutumia kama fare. So please, na ingine tulipea daktari. So si eti mimi niko nayo ama ilikuwaje. Mimi kwenda nyumbani nilitumia tu pesa yangu. Na si eti ilikuwa mingi, nilitumia pesa yangu. So wacha ni confirm kutoka kwa afande Eugene, naye tuone Eugene amejipanga aje, ndio tukitoka tukue tukijua kila kitu iko sawa. Namba yake Eugene iko hapa.
Halo, Kito.
Hello, jambo.
Poa poa.
Umeamkaje baba?
Mimi niko salama.
Mimi nimerudi.
Au umerudi?
Niko mtaa.
Nilisikia ulienda matanga nyumbani.
Nilikuwa nimeenda matanga nyumbani na nimerudi.
Oh, Sami atoka gym. Kama hata sio kama uko ready, tutoke sasa hivi twende tuokoe Nam, tutoke tu saa hii.
Hata mimi nilikuwa nataka kuconfirm nione kama uko prepared ama hauko prepared.
Ah, mimi natoka gym sasa hii niko fit sana, wewe tutoke tu.
Oh, so tutoke tuishie hivyo.
Tuende.
So umejipanga namna gani?
Mimi niko sawa. Mimi nakwanga tu kila saa nahonga sawa. Niko fit. Niko poa.
Uko fit. Uko fit? Okay, nimeongea na Cherono na akaniambia pia yeye ako sawa. Cherono amesema ako fit na ananiambia tupatane by 10 ama 10:30.
Sasa ni saa ngapi?
Sasa ndio hiyo imebaki dakika moja kuingia 10.
Sasa we toka tu saa hii hata ikiwezekana, hata mimi unanipata huko.
Oh, tupatane kule kwa area za mission huko.
Tupatane tu huko.
Si unajua location venye tulipewa ni gani?
Nakumbuka.
Location tupatane huko, si ndio?
Saa hii tu.
Okay, so asante ndugu yangu.
Sawa.
Okay, wacha tutoke, wacha pia mimi nijipange. Na nikitoka tu mwenye anafika mbele aambie mwingine.
Sawa.
Ukifika mbele uniambie, lakini mimi napitia Cherono.
Usikuja peke yako, kuja na security.
Mimi napitia Cherono. Ndo niweze kuingia hivyo, so siwezi ingia peke yangu.
Lakini huu usikuwe na shaka. Hiyo tunamaliza leo.
Hiyo tunamaliza leo.
Hiyo inaisha leo, Namu andala kwa nyumba leo.
Hata Cherona ameniambia the same same thing, hiyo tunaimaliza leo.
Hiyo tunamaliza leo. Juu hii sio kitu ngumu saa hii.
Hata pia mimi nataka tuimalize leo ndugu yangu, sababu we siku zuri. Yeah.
We jipange utoke, mi hata naita motorbike saa hii nipeleke.
Basi we chukua mtu wa motorbike ya kudrop. As nami pia mimi ni tu organize hapa na watu wa matatu tufike pale tuchukue Uber tuingie.
Sawa.
So useme uko na kijana wa motorbike mwenyewe anakudrop kila wakati. Sawa, hakuna shida baba.
Sawa.
Okay, we jipange na team alafu pia si tutoke.
Sawa.
Sawa, asante.
Poa.
So my true fan, my true people, hivyo ndo iko. Na maybe the last call yenye naweza make, maybe ni make kwa doctor aniambie, aniassure everything is right or not, cause yeye ndiye aliweza kutuelezea akasema kwamba mambo yatakuwa fiti. So maybe the last call yenye naweza make, maybe ni make kwa doctor atuambie kuko aje wakati ambapo aliweka hiyo dawa ama alifanya hiyo mambo kuko aje, sababu pia tukienda tujue systematically njia ziko namna gani, tusiende tupate maybe hata mambo mengi mengine yame happen yenye tunajua ama yenye hatujui. You never know, dunia tuko na you never know, maybe daktari pia ametupanga namna gani. So let me make last call kwa daktari, alafu ndo tukitoka tukue sure na kile kitu tunaenda kufanya. Mimi wako. Hello?
Hello.
Mambo daktari?
Salama kabisa kijana wetu. Unasemaje?
Pia mimi niko salama.
Yeah.
Mimi nilienda wenye ulinituma niende mazishi ndo nirudi, nilienda na nirudi niko salama.
Aha. Oh, umerudi.
Mimi nimerudi.
Tunashukuru Mungu.
Na mimi nakumbuka nikirudi nilikuambia, wewe mwenyewe ndio uliniambia enda mazishi nyumbani ndo urudi uingie mission.
Yeah.
Sababu singeenda mission kukiwa na mziba nyumbani. Na ukaniambia kuna mambo pia utaweza kuyafanya ndo labda tukiwa huko Namu asikuwe kuwa anaumizwa ama anafanyiwa kitu kibaya.
Yes. Yeah, nilikwambia hivyo vile vile.
Sasa nataka tu uniassure venye uliniambia kila kitu iko sawa ama saa hii kuko namna gani, kwa sababu tunataka kutoka. Na wewe ulisema tukitoka tukwambie na tukifika huko tukwambie. Ndio so tunatoka, nataka nikwambie tunatoka.
Yeah. Yes, huko kila kitu iko sawa. Ule kijana hajaumizwa vile, ni vile tu mateso alikuwa anateseka bila mwanzo, bila kukula. Hata sasa hivi nikidhani siku hizi wanamshughulikia, wanampea kitu anakula kidogo. Yeah, sio vibaya vile. But lazima mtapitishia aende hospitali aangalie check up na ile mguu yake I think ijaoza. Najua ijaoza, iko sawa kidogo. But ni ile tu atapelekwa hospitali lakini haijaoza. Kwa maana hiyo kisu haikuenda hati kwa nini nyama ya ndani kabisa.
Sasa kulingana na mitambo na mambo yako venye ulikuwa umeangalia, still wako kwa hiyo forest huko mahali kwenye ulisema yafaa apatikane huko, ama wamemchange mahali? Sababu hatutaki tuende kule kumbe wamemchange.
Hapana, wako kule kule, wajambadilisha.
Hawajambadilisha.
Yeah.
So unajaribu kusema kila kitu iko sawa.
Kila kitu iko sawa kabisa. Hajabatilishwa na hakuna mahali ameenda na hajateswa. Hiyo ndio ilikuwa last. Hiyo video walikutumia, I think umekutumia kitu kingine na hapo kweli.
Walinitumia tu sauti wakimwambia atuongeleshe.
Basi. Yeah.
Ni sauti walituma ya audio hata sijaipitia sana yote juu imeingia juzi nikiwa kwa mazishi.
Yeah.
So jana nimeshinda nikitravel, singeisikizia kwa gari kwa watu, ndo nilikuwa nataka ku take time niisikize, ndo pia niwekee mafans wasikize. Ni sauti nilikuwa nimetumiwa.
Oh, sawa sawa. Hakuna mahali wamemteza.
Daktari, ningependa kuuliza swali lingine.
Yes.
Mbona wewe huwezi enda? Uniambie wewe maybe unaenda ama uendi. Mbona hujajitokeza kwenda wewe?
Si niko na mambo yananifinya, nisikii poa vile tena. Sasa kisingi nikiongea unasikia sasa sauti yangu haiko vile.
Uko na mahoma?
Na homa imenishika kabaridi kidogo kamenikaba, lakini najua Mungu ataponya.
Oh. So haina tatizo, homa ni kwa kila mtu, na najua watu wanasema ni daktari si ape achipee dawa akunywe. Hapo naelewa homa kwa mtu iko.
Hata ukiangalia sana sana wanasemanga mganga hawezi kujikangua, so lazima tu aone daktari mwingine.
Sasa okay, swali langu ni ufeel tu poa.
Sasa ni kama ni homa malaria, yani imekuja kama malaria, lakini nitakuwa sawa.
Oh, utakuwa sawa. Sawa.
I think bado niko na mambo yanisumbua kidogo huko nyumbani, bado nataka nielekee kule.
Mambo gani yanakusumbua daktari, ama ni personal issue?
Mambo tu ya familia yananisumbua kidogo, so tukusoma shida.
Oh, ni mambo ya kusolve huko kwenu. Sasa haina shida tatizo. Acha mimi naingia mission.
Wewe ingia, niko na wewe, niko nyuma yako.
Na nikifika kwa mission still bado nitakupigia simu na uweze kutupea mwelekeo na maybe labda pia tuweze kutuambia nini cha kufanya.
Yeah, nipigie. Yeah. Sawa sawa.
Kwa sababu tunataka Nam kabisa.
Hata mimi nataka kijana ana mambo mingi, arudi muendelee na kazi. Yeah.
Sawa, asante.
Sawa.
Okay, ubarikiwe.
Naam.
So my people, and I think this is hivyo ndo kuko na tumeweza kufika kutoka maeneo yetu yenye tulikuwa, na saizi watu wako tayari. Wale wote tunaingia na wao mission, sioni kama kuna kitu itatukinga leo, kwa sababu hata pia mimi niko sawa, mamangu amepona ako sawa, the update mamangu amepona ako sawa, though nilitumia pesa mingi kumtoa hospitali by that. Nilispend a lot. Nilispend a lot, almost 50,000 kutoa mamangu, hata ingine nilikopa kwa marafiki, ingine nikafanya aje, nilispend a lot walai. Nilitumia pesa mingi plus na mtoto wa sister yangu na mazishi, but better mamangu akue salama kuliko akue mgonjwa. Pesa zitatafutwa. Na nilikuja saa hii niko sawa, na hata nikiingia kwa mission, hata saa hii naweza mpigia simu msikie anaongea aje before nitoke, ama pia mimi ni confirmed kwa sababu sijaongea na yeye saa hii kwa tangu niamuke.
Sorry, the
Ameweza kuzima simu, sijaongea naye hata before nitoke, na maybe simu yake imezimwa, na kwa sababu pia nyumbani hakuna stima, so hebu niupigie brother yangu mwenye ako nyumbani, wote wako wateja.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Sio network. Sio network.
Ni stima?
Labda ni stima inasumbua.
So maybe ni stima inasumbua kule upande wa ushago, so tulitoka kwa hata kukuwa na stima, so maybe ni stima inasumbua kwa ushago, na sitataka ati niwasumbue sana, but wako sawa, kila mtu ako fiti. Venye nilitoka kila mtu ako fiti, mamangu ako sawa, babangu ako sawa, na kila mtu ako sawa. So mi nimesema asante kwa wale wote mlikuwa mmesimama na sisi, ndio tunaingia mission manze. Endelea kutuombea, endelea kutuombea, endelea kusimama na sisi, endelea yani nyinyi mtusimamie, cause sitaki ikuwe ni kama okay, wengi wameniongelesha vibaya, oh Kitoo sijui nini Kitoo. Mwingine akasema this is not an easy mission yenye mnaweza peleka Kitoo mbio. Na mimi niliwaambia mtu asinipeleke mbio, just give me a humble time and I will handle it slowly by slowly. Now nimesoti pande nyingine, so tunakuja ipande ya Nam, na make sure Nam tunampata leo ama kesho, yani bakati leo na kesho Nam kwa mikono yetu, Nam kwa mikono yetu leo. Hata nani anasema leo, Otis anasema leo lazima tupate Nam, na tunaingia, na tukiingia tumeingia. Leo ni kubaya, na leo ni ile siku tulikuwa tumesema tunaingojea kupata Nam. Nataka mtuombee. Mwingine hata akasema nataka mniombee. So na mimi nataka mtuombee as wana Kitoo Smart KE TV. Mmeniombea, wengi wameniombea nikiwa nyumbani na mambo yameenda fiti. Sijaona kama kuna jambo lote baya lime happen, na tumerudi kwa uzuri kwa sababu safari yenye tulikuja ilikuwa sawa. Cherono, watu wengine wanasema Cherono amesimama na we sababu anataka tu bastola yake. Ndio, hata kama anataka bastola yake na ako na sisi ni sawa. Kama anataka bastola yake na ako na sisi ni sawa. Tuko hapa kwa matter of anisaidie nimsaidie. Anisaidie nimsaidie. Tukipata na wale magaidi na watatoa bastola na hiyo bastola itakuja kurescue Nam ni sawa. So the problem is achukue bastola na atukeuke. Only that. Unaona? Juu by the time mnasema hivi aichukue ingie mikononi mwake na aseme Kitoo down. Marcus, Otis, Eugene, Lakini I believe that Cherono haezi fanya hivyo. Cherono haezi fanya hivyo. Cause hii muda nimekuwa na Cherono, siwezi ona kama Cherono anaweza nikeuka kufikia hapa sai. Siwezi ona kama Cherono anaweza nikeuka kufikia hapa sai. But we pray that kila kitakuwa fiti. Hatutaweza kuingia mission na Vivian cause mamake alimkujia na alimchukua kwa vucho. Mamake alikuja akamchukua kwa vucho sana, nipe mtoto wangu mnamtumia vibaya. Mimi nikamwambia acha mtoto wake aende afanye exam. So I don't know now anafanya exam ama hafanyi exam cause mamake ndio alimchukua. So sijua ako kwa exam ama hayuko kwa exam. Yeah, so my true fan, my true people, nimesema asanti na wacha mimi nijipange. Na nikifika kwa mission, I'll updating you everything, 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 everything. So whichever time I've been watching, kwa wale wote walikuwa wakinipigia simu wakiniuliza Namu ako aje, hatujapata Namu. Ndio tulikuwa tunashughulikia shughuli niliambiwa za mazishi, nishughulikie wagonjwa na vitu zingine. Lakini if I may ask, do you think Namu ameumizwa ama hajaumizwa sana? Sababu daktari anasema aliweka dawa asiweze kuumizwa, asiweze kupigwa tena, lakini wakae na yeye kwa njia mzuri. But how can you trust a terrorist? Utatrust aje mtu ama ni daktari ameweka dawa maybe ni wachanganyikiwe juu alisema watachanganyikiwa na watampeleka Mombasa. Cause the voice note nimesikiza ilikuwa inasema Namu apelekwe Mombasa, and I think hiyo voice note itaingia after this video, that audio itaingia after this video. So after this video ndawekea ile audio pia muweze kuisikiza, ndio muweze kujua inaongea kuhusu nini, kwa sababu hatutaacha ndugu yetu aumie, hatutaacha ndugu yetu ateseke. Namu angekuwa fit hata tungene naye. Namu anakuanga jamaa wa roho mzuri sana. But let's work hard. Let me promise you that everything will be okay in the hands of my Kito Smart KE TV family and my Kito Smart KE TV team. Nikisema family namaanisha ni nyinyi, na nikisema team namaanisha the team we are. But nikisema family, nyinyi and the team tuko sisi, kina Cherono, kina Marcus, kina Otis na kina Eugene and others. So we'll try our best to rescue our brother Nam. So mi sina lingine, and if you have something to comment, you can comment down there at Kito Smart KE TV, utuambie wazo lako ni lipi na wapi tumekosea na wapi tunahafu kubadilisha, tufanye namna gani, kwa sababu pia sisi ni binadamu na tunaweza kosea, na tukikosea si usema pole. Na maybe najua nimewakosea kuwakalisha sana kwenda kutafuta Nam, lakini haikuwa kupenda kwangu, sababu pia mimi nilikuwa na mziba uliokuwa umeningojea na mambo yenye yalikuwa yameningojea. So kama kuna mahali nimekuudhi ama mahali nimekosea ama nimedelay sana ama nimechelewa sana, wallahi nindawaambia pole. Ndawaambia pole, najua nimewakosea, but today natoka na before ifike saa 2 ya usiku. Today, leo ni Monday. Monday date ya leo. Leo ni Monday. Monday date 10. Ndio tunatoka leo. Leo ni Monday, saa hii ni saa 4 na dakika 13. Kwa sababu wameniambia by saa 4 na nusu, mimi nachukua tu motorbike ni drop pale kwa ofisi huko juu, huko ndo Cherono wako, na tupatane pale tukiweza kutoka tukiingia maeneo yenye tunaingia. So mimi nimesema asanti, Mungu awabariki na awabariki zaidi. Kama kuna mahali tumekosa tuambia pole, na kama kuna kitu ya comment, you can comment down there at Kito Smart KE TV, utuambie wazo lako ni lipi, ni wapi tumekosea na wapi tuna have kufanya. Mimi nimesema asante, Mungu awabariki na awabariki zaidi. Wacha tupatane next time tukijua next video itakuwa ni gani na zile zote zitafuata zitakuwa ni gani. So I'm just changing then tutoke na si tuishie. Wacha nivae t-shirt ndio nitoke vizuri. Mimi nimesema ni asante na mbarikiwe. Tukutane next time. Bye bye.